Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. GIGYMONEY siku ya jana aliweza kutoka polisi, kesi yake bwana iliweza kuisha na yuko tayari nyumbani anaendelea na maisha mengine.
And I thank you.
Unaona bwana, kwa sababu Mojay pamoja na mkewe waliweza kumfuata GIGYMONEY wakampeleka polisi, na niliweza pia kuwaletea hiyo story na nikawaletea pia kwamba bwana GIGYMONEY kashatoka na nini, sasa hivi yuko nyumbani, maisha mengine yanaendelea. Na jana alifurahia kweli baada ya kuwa ametoka, kama anashangilia kweli kweli. Masha Love ndo mtu ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa nadhani kumpa msaada wa kuweza yeye kutoka, na kweli alitoka na maisha mengine yakaendelea. Akawa anasema kwamba wanawake tushikamane, Masha Love my best friend, mama yangu, mama kipenzi, mama yake pia inavyoonekana alishirikiana na Masha Love ili GIGYMONEY haweze kutoka polisi. Comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya GIGYMONEY bwana kuwa ameposti video akiwa anafurahia kwamba ametoka polisi, ambapo huyo akaja akasema kwamba nyie wote mnaosema GIGYMONEY alisema hana mama, muwe na akili. GIGYMONEY alimaanisha hana mzazi pale karibu ya kumtetea. Kwamba hana mzazi pale karibu wa kumtetea, sio kwamba hana mama. Wote tunamjua mama yake GIGYMONEY na hajawahi kumficha, labda kama nyie ni wageni wa Instagram. Mwingine pia akaja akasema kwamba si alisema hana mama, huyo ni jirani yake au? Yakaja akasema kikubwa GIGYMONEY abadilika, wacha kauli chafu chafu, matusi sio kitu kizuri sister. Anasema hata sehemu ya haki yako inakuwa ni ngumu mtu kuwa upande wako kutetea wewe. Tunakupenda na unapambana mno kuhusu mwanao, but this time badilika mpenzi. Yakaja akasema umeongea point hadi raha, kwa sababu kwamba kama wali muanza wenyewe ni kwa sababu walitaka response na waliipata. Anasema mwana kulifind mwana kuliget. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY Insta akiondoka sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba maisha ya wasanii ni drama tu. Kwa sababu kwamba alisema yatima huyu na nilisikia makengeza. Kwa sababu kwamba naye alikuwa anashadadia ugomvi wa Gigi pamoja na Masha. Sasa hivi wenzake wameshapatana, yeye sijui anaweka wapi sura yake. Kwa sababu kwamba maskini mimi bado namhurumia, eti bado anacheka. Bado mimi naona ana fake kucheka, maskini ya Mungu. Mungu amuongoze yule baba na punguani wake washangae one day. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa sana, amekuwa salama, nampenda sana huyu dada nyie. Alafu wa baba tunawatunzia watoto wenu, hamjui pesa tunapata vipi, tusomeshe vipi. Wale pamoja na walale pazuri, mtuache basi. Mnatuumiza sana. GIGYMONEY pole sana, hongera kwa kuwa na watu wa karibu na wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hayatuhusu haya. Sasa kwamba kazi kupinga, okay. Mwingine akaja akasema sisi alisema hana baba wala mama, huyu ndo kachanganyikiwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanawake hatushindwi, hongera sana GIGYMONEY. Mwingine pia akaja akasema he, wamepatana na shoga yake Masha Love. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ako tena na mama yake, si alisema yeye ni yatima, hana mama wala baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba do, yani apunguze sasa ujinga, one day atapelekwa kwa mazima. Mwingine akaja akasema we naye ni kivuruge tu, kwa sababu kwamba mdomo ndo huponza huyu baby, mdomo ndo humponza huyu baby.
And I thank you. Wanawake tuzidi kushikamana, tupendane. Nyie mimi nawapenda, nawapenda wanawake. Jamani, Mama Mary yuko salama. Niko very safe. I'm with my mom. I'm with my best friend Masha the Don Dada, kama unavyomuona pale nyuma alisalisa. Niko na kipenzi changu, niko na familia yangu. Asubuhi nilikuwa mwenyewe, sasa hivi niko na watu. I'm safe. Masha ni Doni Dudu. And I thank you. Wanawake tuzidi kushikamana, tupendane. Nyie mimi nawapenda, nawapenda wanawake. Jamani, Mama Mary yuko salama. Niko very safe. I'm with my mom. I'm with my best friend Masha the Don Dada, kama unavyomuona pale nyuma alisalisa. Niko na kipenzi changu, niko na familia yangu. Asubuhi nilikuwa mwenyewe, sasa hivi niko na watu. I'm safe. Masha ni Doni Dudu.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kati ya polisi wananifuata ni moja inakuja kunisaidia mimi.
Angalia, na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Kaka huwezi kuniafikiria sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, ni njooni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeshe vibaya kaka, una akili. Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo gani?
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi ni afisa polisi niko kwa ofisi yangu kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi imefunguliwa matumizi mabaya ya mtandao.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Kwiti,
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi, nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa ishu ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa ishu nyingine?
Amepigwa. Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na Mungu huyo.
Wewe GIGYMONEY?
Sijui mnalipwa hapa na mimi GIGYMONEY kweli. Na wewe unanishtaki ni moje?
GIGYMONEY. Unaitwa nani? GIGYMONEY eh?
Gift Stanford Joshua.
Haya. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako. Wewe sasa una kesi yako ya msingi. Unaona?
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu nalea.
Sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unavyonisumbweni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi. Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwa nini uniambia
Usiniingize hivyo, kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda?
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yani unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani haya mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kacha Na mimi kachana na mtoto. Sasa.